Kwenye skuli yetu ya tiba ambapo tunatoa mafunzo yanayohusiana na udaktari wa binadamu au famasia, maabara, lakini pia hivi karibuni tutaanzisha programu nyingine ambazo zinahusiana na mambo ambayo yanahusiana na afya. Tunachukua wanafunzi ambao wamefika kidato cha sita au wale ambao wamefika kidato cha nne lakini wakasoma pia masomo ya nyongeza kwa maana ya diploma. Kwa hiyo kama unazo sifa ambazo zinakuruhusu kuingia moja kwa moja kama kidato cha sita tutakuchagua, kama unazo sifa za diploma tutakuchagua kulingana na ushindani utakavyokuwa. Kwa hiyo hatuchagui dini, hatuchagui kabila, hatuchagui na kutoka, tunachagua Watanzania. Lakini pia tunachagua na wanafunzi wengine ambao wanaomba kutoka nje ya nchi. Tumekuwa na wanafunzi kutoka nchi kama Komoro, Mauritius, Mozambique, pia wamekuja na kusoma udaktari na fani zingine za afya katika shule yetu. Sasa kwa wale ambao wamekosa kwenye mzunguko wa kwanza, wasife moyo kwa sababu bado kuna dirisha la pili. Mafunzo yetu yako kwenye maeneo makubwa matatu. Kuna mafunzo ya nadharia, kuna mafunzo kwenye maabara, lakini pia kuna mafunzo ya vitendo sasa ambayo yanafanyika kwenye hospitali ambazo ni hospitali za rufaa. Kuna hospitali ya Benjamin Mkapa ambayo ni hospitali ya kanda iko ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Tuna hospitali ya mkoa wa Dodoma, tuna hospitali ya mkoa wa Iringa. Haya ndio maeneo ambayo tunatumia kuwafundisha wanafunzi wetu ambao watakuja kuwa watoa huduma wa baadaye. Kwa hiyo kwa maana ya mafunzo ya vitendo, kuna wakati mzuri na maeneo mazuri ya kuweza kujifunzia ili kuweza kutoka na zile sifa ambazo zinahitajika kwenye soko. Sehemu kubwa ya wanafunzi wanaokuja wanamaliza vizuri bila shida yoyote. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba akifika awe na uhakika kwamba atamaliza kama ataweka bidii, kwa sababu ni lazima tuhakikishe kwamba anayetoka ni mtu salama kwa watu ambao wanaenda kuhudumia, kwa sababu watatawanyika nchi nzima kwenda kutoa huduma vijijini na mijini na kila mahali. Kwa hiyo tunajitahidi kuwatia moyo kwamba waweke bidii na juhudi na wajikaze kuhakikisha kwamba na wao wanataka kupata kile ambacho tunataka wapate. Kwa hiyo ugumu naona ni swala ambalo ni dhana zaidi kuliko uhalisia, kwa sababu ni kweli masomo yanaonekana yanachukua muda mrefu, ni mengi, semista zake ni ndefu, lakini haimaanishi kwamba hataweza kumaliza. Anaweka nguvu atamaliza bila tatizo lolote. Wahitimu wetu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma kwenye hizi fani zetu za afya wamekuwa ni wafanyakazi wazuri. Tumewatembelea baadhi ya waajiri, wametupa mrejesho mzuri kwamba wahitimu wetu wamekuwa wakifanya vizuri kazini, kwa sababu lengo sio tu mtu kupata shahada, lengo ni mtu kuwa mfanyakazi mzuri, na tumepata huo mrejesho kutoka kwa waajiri mbalimbali ambao tumekutana nayo. Kwa hiyo kama ukujiona umetokea kwenye dirisha la kwanza, bado tunakupa nafasi ya kuingia kwenye dirisha la pili ambalo litatangazwa kulingana na ratiba ambayo Tume ya Vyuo Vikuu inakuwa inazitoa mara kwa mara. Kwa hiyo niwakaribishe sana kuweza kuchukua fani za tiba kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, chuo cha umma, mali ya umma kwa ajili ya Watanzania wa hali zote. Na ada ni nafuu kwa sababu ni chuo cha umma ambacho kinatoa taaluma kwa viwango vinavyokubalika.